Hawatofautiani kwa yale majina, kwamba huyu Myahudi labda anatofautiana na Mnaswara. Usidanganywe kwa hayo majina, hawa wadhehebu hili, hawa wadhehebu lile, hawa wadhehebu lile. Kwa ufupi, wote ni makafiri. Watu wote hao zinafanana nyoyo zao na mawazo yao na akili yao, ni kwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tashabahati qulubuhum, anasema subhana, qatalahumullah, Mayahudi, Manaswara na mushrikul arabi ambao hawataki kuja katika tauhidi ya Allah baada ya ufafanuzi na ubainifu kuja, Allahu tabaraka wa taala amewalaani, amewafukuza katika rehma zake. Qatalahumullahu, Mungu amewafukuza katika rehma zake. Anna yufakuna, vipi wanawekwa mbali na haki wakati haki inaonekana ndani ya vitabu vyao, wakati haki inaonekana ndani ya Qur'ani. Huko kabla palikuwapo na kongamano la ahlul kitabaini pamoja na mushrikul arabi, kila mmoja akiamini kwamba itikadi na imani yake ndiyo sahihi. Tumeona katika Suratul Baqara Mayahudi wanatangaza, qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in. La kusikitisha, hawa watu wanakufurishana, wa hum yatiluna alkitaba, wote wanasoma vitabu vya Mungu. Kama unavyoona leo tulipofikia, mashehe wa Kiislamu wanakufurishana wao kwa wao, ili hali wote wana Qur'ani, ili hali wote wana hadithi za Mtume. Kama Bukhari wanasoma wote, kama Muslimu wanasoma wote, Sunani Abi Dauda wanaangalia wote, At-Tirmidhi wanafunua wote, Ibn Maja wanamuangalia wote, An-Nasai wanamtizama wote. Lakini sijui kuna mdudu gani ameingia hapo kati baina ya waumini, mpaka leo waumini tunatukanana. Hivyo ndivyo walivyoanza Mayahudi na Manaswara, likawekwa kongamano. Kongamano maazimio yake walioondoka nayo watu wa mila hizo tatu ni kwamba nyinyi Mayahudi, nyinyi Manaswara, munadai atakuja mtume, yeye atakuja kuhoisha dini ya kweli. Basi tuondoke, kila mmoja aende akaendelee na imani yake, tumngoje huyo mtume atakapokuja aje kutubainishia dini gani ya haki, ili sisi sote tuende kwa mtume huyo. Hayo ndiyo yaliyokuwa makubaliano walioondokea katika kongamano hilo. Allahu akbar. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, kile ambacho Mayahudi wanakijua, Manaswara wanakijua, kilipowajilia Mtume Muhammadi, kafaru bihi, wakasema hatukutambui. Falaanatullahi ala alkafirin, Mungu akasema nyie hamna maana, na kwa maana hiyo mtakuwa mbali na radhi zangu na rehma zangu. Hapo ndipo palipokuwa na hilo kongamano, wakaondoka katika makubaliano hayo. Lakini ulipokuja ukweli, watu wakaikataa haki. Kwa nini waliikataa haki? Waliikataa haki kwa kuviangalia vyeo vyao. Shekhe juzi alitupa hutuba ya Ijumaa, akatwambia kuna vitu vimekuwa kama kikwazo ambavyo mtu anakuwa na makosa, anakosa mawasiliano na Allah kwa vitu hivyo. Mungu amevitaja sana: watoto, mali, madaraka. Shafahamu eh? Mtu akiwa na vitu kama hivyo, Mara nyingi mahusiano yake na Allah yanakuwa madogo, yanakuwa madogo kabisa kabisa. Na ndiyo maana Firauni alipopelekewa mjumbe kwa heshima na taadhima, maana heshima na taadhima, Mungu anamuagiza mtume wake, waqula lahu qawlan layyina, mkifika msimbwatize, zungumzeni naye maneno ya heshima, muelekezeni kwa busara. Firauni akasema, basi kama wewe ni mtume, akataka dalili, basi tuonyeshe dalili. Faarahu al-ayata al-kubra. Firauni alipoonyeshwa zile dalili akaona kumbe hapa pana ukweli, nafasi yangu hiyo inatishiwa. Akabadilisha kibao, akawaambia watu wake, inna hadhani la sahirani, Musa na Haruna ni wachawi wawili, yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima, hawa wanataka kutuondosha katika madaraka. Huko nyuma Firauni ameua mpaka mikono yote imetapakaa damu. Anakaa katika kiti lakini kiti chenyewe kimejaa damu. Anavaa suti lakini suti yenyewe imejaa damu. Kwa nini ametapakawa na damu? Ni kwa sababu alipoambiwa kuna mtu atakuja kuzaliwa katika Bani Israila, bwana mkubwa, utawala wako hapo ndio utakuwa mwisho. Akasema nitaua hata kama Bani Israila wote, lakini katika kiti nisitoke. Na hiyo dunia inashuhudia. Mtu yuko tayari auwe, yuko tayari afanye lolote, lakini kiti akalie yeye. Haya ni mawazo ya kifirauni, na kweli Mwenyezi Mungu anatuambia yudhabihuna abnaahum. Maisha yake Firauni kutokea hapo akawa anawachinja watoto wa kiume wasije wakachukua dola wakamtoa katika nafasi yake. Kwa hivyo mtu yuko tayari kuua kwa ajili ya cheo. Subhanallah, tunakwenda pamoja eh? Dhalika qauluhum biafwahihim yudahiuna qaula alladhina kafaru min qablu, maneno yao Mayahudi yanafanana au wanayafananisha na maneno ya wale mushrikul arab kabla yao, na wao walisema hivyo hivyo. Tayib, ay duaun alaihim bilhilaki, ay ahlakahumullahu, Mungu awaangamize makafiri. Kaifa yusrifuna au yusrafuna anil haqi ila albatili, vipi wanaondoshwa katika haki wakapelekwa katika batil, baada udhuhi dalili, baada ya kuwa dalili ziko wazi. Hata yaj'alu Allahu Allaha waladan, mpaka wanafika mahala wanamjaalia Mungu kuwa ana mtoto. Qala Arraziyu, asighatu, tamko lililokuja anna yufakun, tamko hili litaajubi, wa huwa rajiun ila alkhalqi, taajubi inarejea kwa viumbe, ala adati alarabi, katika ile kawaida ya Waarabu, fi mukhatabatihim, katika mazungumzano yao. Wallahu ta'ala, na hapa Mwenyezi Mungu kutumia anna, Allah tabaraka wa taala ajaba nabiyahu, anamtaka mtume wake ashangae, anamtaka mtume wake aone ajabu. Hivi mtu baada ya mchana kuwa unang'ara, alafu anaaminishwaje kuwa sasa hivi usiku, alafu anakubali kuwa ni usiku?
Ndio fa anna yufakun, haki inaonekana, ukweli unajulikana, dini inajulikana, kheri zinajulikana, alafu mtu anakuja kupigwa changa la macho kwamba Mungu ana mtoto. Ikiwa Mungu ana mtoto, hastahiki kuwa Mungu na hafai kuwa Mungu. Limadha? Kwa sababu ya udhaifu wa mwanadamu. Analala mwanadamu, dunia itakwendaje wakati Mungu kalala? Anakwenda msalani mwanadamu, anahitaji kula, asipokula kachanganyikiwa mwanadamu. Lau ingelikuwa Mungu ana watoto wake hao, maana yake Mungu alikuwa anafanana na wanadamu. Sawa eh? Sahihi. Ittakhadhu ahbarahum, Mungu anasema sababu kubwa Mayahudi kuiacha haki wakafata batil, wakahalalisha vya haramu, wakaviharamisha vya halali. Kwa nini? Ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya walimu wao Mayahudi, waruhubanahum, wamewafanya walimu wao Manaswara, wamewafanya kuwa ndio arbaba, wamewafanya ndio waungu. Yani wale viongozi wao wa dini wamewatoa katika nafasi ya uongozi wa dini, wamewaweka katika daraja ya kuwa ndio waungu wenyewe. Hiyo ndiyo sababu, liannahum ittakhadhu ahbarahum, kwa sababu wao wamewafanya viongozi wao wa dini wa Kiyahudi, waruhubanahum, na viongozi wao wa dini wa Kinaswara, wamewafanya arbaba min dunillahi, wamewafanya waungu wakamuacha Allah tabaraka wa taala. Ai ataa alyahudu ahbarahum wa ataa an-nasara ruhubanahum, wamewatii katika nini? Fitahalili, ili kitu kiwe halali kwa Mayahudi wakihalalishe ahbaruhum, ili kitu kiwe halali kwa Manaswara wakihalalishe ruhubanahum fi tahalili wataharimi, wataraku, wakaachilia mbali amra Allahi, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anasema Shekhe Muhammad katika sura ya tashbihi, kaannahum abaduhum, kama kwamba wao wamewaabudu viongozi wao, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuhalalisha na mwenye mamlaka ya kuharamisha ni Allah peke yake. Sasa akikaa mtu au watu au kikundi wakatengeneza sheria wakaifanya hii ndiyo halali, hii ndiyo haramu, na watu wakalitii hilo, maana yake hicho kikundi au huyo mtu au hiyo taasisi tumeshawageuza wao waungu, kama walivyofanya Mayahudi wakawageuza ahabara wao kuwa ni waungu, kama walivyofanya Manaswara wakawafanya ruhubanahum kuwa ni waungu. Basi na zama zozote zile na mahala popote pale watakapotokea watu au kikundi kikatengeneza sheria kikawaaminisha watu kwamba hii ni sheria na hao watu wakaitii kuwa hiyo ni sheria, maana yake nini? Hao waliotengeneza sheria wameshakuwa waungu, na hao walioamini sheria wanawafanya waliotengeneza sheria hiyo kuwa ni waungu. Sijui tunafahamiana eh? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhubanahum, wamewafanya kuwa ni waungu. Kwa nini wamewafanya kuwa waungu? Mamlaka ya kutengeneza sheria na kufuta sheria, mamlaka hayo ni ya Allah. Ndiyo aliyosema ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha Suala la kutengeneza sheria Mungu hakumpa hata mtume miongoni mwa mitume yake. Sheria anasimamia mwenyewe Allah Subhanahu. Kama tulivyosema katika darasa la jana, mwanadamu hawezi kutengeneza sheria ya kujidhibiti mwenyewe. Ukiona anatengeneza sheria, jua anajitengenezea sheria itakayompatia maslahi yeye, na akiona sheria hiyo sasa ishakuwa haina maslahi kwake, utaambiwa sheria hiyo imeshapitwa na wakati. Unaelewa? Tayib, ittakhadhu ahbarahum, yashike maneno ya Allah hayo alafu yafahamu, ondoka nayo maneno hayo. Mayahudi wamekuwa wakorofi, wamefukuzwa katika rehma za Allah. Manaswara wamekuwa wakorofi, wamefukuzwa katika rehma za Allah. Kwa nini? Kuwafanya wale viongozi wao ndio waungu. Kwa nini wamewafanya waungu? Kwa kuwatengenezea sheria, na wale waliotengenezewa sheria wakazitii sheria hizo, kama kuhalalisha wakahalalisha, kama kuharamisha wakaharamisha. Wamepewa sifa hiyo kwa sababu kazi hiyo ni ya Allah peke yake. Kwa maana hiyo hawa Mayahudi wamekuwa washirikina kwa kutengeneza waungu wengine. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, Allah mtukufu anatuelekeza hivyo fi tahalili wa taharimi, wataraku amra Allahi, wakaacha amri za Mwenyezi Mungu wakashika amri za viongozi wao. Fakaannahum, kwa sura hii kama kwamba wao abaduhum, wamewaabudia min dunillahi, wakimwacha Allah anayestahiki kuabudiwa. Walmaana atauhum, waliwatii viongozi wao hao, waliwatii kama yutau rabbu, kama anavyotiiwa Allah. Wa in kanu lam yaabuduhum, hata kama hawakuwaabudu moja kwa moja, lakini hili tendo lao tayari liliashiria kwamba wao wamewaabudu. Wa huwa tafsiru lmaathur, na hiyo ndiyo tafsiri iliyopokewa kutoka arrasulillahi, kwa Mtume. Qala Adi ibn Hatimi, anasema mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume, Bwana Adi ibn Hatimi, ataitu Rasulallah, siku moja nilikwenda kwa Bwana Mtume, wa fi unuqi salibun, lakini wakati huo bado kusilimu, shingoni pangu kuna jisalaba min dhahabin, lililotengenezwa kwa dhahabu. Faqala, Mtume akanambia, ya Adi itrahi anka hadha alwathan, litupe ili sanamu unalolibeba, lile jisalaba la Bwana eh? Akaambiwa Adi, litupe hili wathan unalolibeba. Qala, anasema wasami'tuhu yaqra'u surata Baraa, pale pale nikamsikia Bwana Mtume anaisoma suratu Baraa, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Nikamsikia anaisoma aya hii kuniambia kwamba ushahidi kwamba mimi ninaliabudu lile sanamu nililovaa shingoni, kwa sababu ule ni mpango wa ahbar, ni mpango wa ruhubani, haukuwa mpango wa Mungu. Kwa sababu gani haukuwa mpango wa Mungu? Isa mwenyewe hakufa. Kwa hivyo hakukuwa na sababu ya kuchukua sanamu likafananishwa kama binadamu, alafu anadhalilishwa, alafu anavaliwa shingoni. Hakuwa mpango wa Mungu huo. Kwa hivyo alipoyasema maneno haya, fakultu, Adi anasema nikasema kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, lam yakunu yaabudunahum, Viongozi wetu na sisi hatukuwa tukiwaabudia, hatukuwa tukiwaabudia ya Rasulallah. Faqala alayhi salatu, Mtume sallama alayhi salatu wassalam akamuuliza Adi, alaisa yuharrimuna ma ahalla Allahu ta'ala, viongozi wenu hawakuwa wanaharamisha alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu? Fayuharrimunahu, na wale wafuasi wanakubali kuwa vitu hivyo ni haramu, ili hali Mungu alivihalalisha. Wayuhilluna, hawakuwa maviongozi wenu wanahalalisha ma harrama Allah, vile alivyoviharamisha Allah. Fayastahilunahu, alafu nyinyi mkawa mnavihalalisha na viongozi wenu. Fakultu, aliponiambia maneno haya Bwana Mtume, nikamwambia bala, kwa hapo hujakosea. Kuna mambo walikuwa wanaharamisha japo Mungu kasema halali, ikawa na sisi wafuasi wao tunaamini ni haramu, na kuna mambo walikuwa wanahalalisha hali ya kuwa Mungu ameharamisha, sisi tukawa tunaamini maneno yao, kama kuipata pombe haram na pombe halali. Shafahamu, Mungu amekuja na maneno yako swaraha, yako wazi kabisa, innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitan. Mtume akaja akafafanua zaidi, watu wasigande katika khamru wakizani kuwa ni pombe ya zabibu na tende. Mtume akaja akasema kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, kila kinacholevesha kiko katika hukumu ya khamru, na kila aina ya khamru itengenezwe porini, itengenezwe ya moshi, itengenezwe na wazungu, itiwe katika chupa, itiwe katika kichungu, ili mradi madamu ni pombe haramu. Lakini dunia imekuja kugawika, ikasema pombe ikitengenezwa na Mswahili haramu, lakini pombe ikitengenezwa kiwandani halali. Maneno haya kuyaamini haya, wewe utakuwa unawaabudu waliosema maneno hayo, na hao waliosema maneno hayo wamejipa nafasi ya Mungu, ili hali Mungu hakuwapa nafasi hiyo. Alhillu ma ahalla Allahu lana walharamu ma haramahu Allahu lana. Halali alichokihalalisha Mungu tu peke yake, weka mstari, na haramu alichokiharamisha Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine atakayeingia hapo. Tunafahamiana? Mayahudi walikuwa wanasema hivyo, wakiulizwa wanasema tunayo mamlaka. Kwa nini? Nahanu abnaullah, sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha tunayo. Mali ya baba ndiyo mali ya mtoto, kama ilivyo mali ya mtoto ndiyo mali ya baba. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo sisi tuna haki hiyo, sio tu watoto. Maana unaweza ukazaa mtoto kama Nuhu, eh? Mwisho akaambiwa huwa min ghairu min huwa huyu hakufanya matendo mazuri, kwa maana hapa hamna kitu, anaambiwa Nabii Allahi Nuhu. Lakini wao wakaongeza nahanu abnaullah, sio hilo tu, wa ahibauhu, siye watoto vipenzi. Yani wao wanapendwa na Mungu, eh? Watoto wa Mungu wakawa na mamlaka ya kufanya hayo waliokuwa wanayafanya. Kwa hivyo ndio wanaambiwa Adi, tupa jisalaba hilo. Mtume akawaambia basi hiyo ndiyo ibada yenyewe, fadhalika ibadatuhum. Walmasihu ibn Maryama ittakhadhaha an-nasara, ittakhadhahu an-nasara, wamemfanya manaswara rabban, kuwa ni Mungu maabudan. Wama umiru. Lakini ukienda katika Taurati, ukienda katika Injili, ukienda katika Zaburi, ukienda katika suhufi, wama umiru illa liyabudu llaha Vitabu vyote hivi vimekuja kuwaamrisha watu wampwekeshe Allah katika ibada. Hakuna kitabu, hakuna nabii aliyekuja na ujumbe wa kusema aabudiwe zaidi ya Allah au aabudiwe yeye. Wama umiru illa liyabudu Allah, wamuabudu Allah, liyabudu ilahan wahida, wamuabudu Mungu mmoja basi. Hii ndiyo agizo lililokuja, eh? Hilo ndiyo agizo lililokuja. Inna hadha la fi suhufi lula, haya tunayoyasoma hapa pia yameandikwa katika vitabu vilivyotangulia, suhufi Ibrahima wa Musa. Ndani ya vitabu, kitabu cha Ibrahima na cha Musa pia imeandikwa ibada sahihi ni ibada ya Allah, sheria sahihi ni sheria za Allah, uharamu sahihi aliyoharamisha Allah, uhalali sahihi aliyouhalalisha Allah tabaraka wa taala.